Jamani wapendwa, kuna kitu kimetokea, yani kitu ambacho ni live, yani bila chenga. Hapa chuo kuna mdada tunasoma naye. Hasa wiki iliyopita Jumatano mida ya saa 2 alikuwa anarudi kwao Kimara. Wakati anarudi akabidi akachukua bajaji. Kuna bajaji huwa zinapaki hapa maeneo ya kontena chuo kikuu. Sasa alipochukua bajaji akawa ameenda kidogo mbele, kukatokea kama abiria. Yule dereva bajaji akasema tumchukue na huyu abiria ili wawe wawili katika ile bajaji. Walivyochukua yule wakaingia ndani. Ghafla kidogo wale kumbe walikuwa wote katika njama moja. Wakawa wanasema kwamba yule wakawa wanamwambia yule dada either akubali wamspray, wampe ile spray apoteze fahamu, wamfanye wanachotaka, unless otherwise akae kimya mpaka watakapofika. Yule dada akakubali kukaa kimya, wakamtoa ndani ya bajaji wakampeleka kwenye gari. Kutoka hapo dada hakujua wanaelekea wapi. Wameenda kwa muda mrefu, ikafika eneo kama geti linafunguliwa, kukawa kuna majibizano katika hiyo eneo walipofika. Wale aliofungua geti alikuwa anahitaji watu waingie ndani, ila huyu baba aliyokuwa kwenye gari aliotoka naye huko chuo akawa anasema kwamba akawa anamwambia yule msichana, nahitaji kutoa kafara ili niongezwe cheo katika Freemason, ambapo kafara yenyewe inahusishwa kukatwa ziwa upande wa kushoto pamoja na kukatwa sehemu za siri. Yule dada alikuwa tu hana cha kusema zaidi ya kulia. Ila baada ya kuwa amelia sana, yule baba akasema, lakini huyu anaonekana bado mdogo, kwa nini tusiende tukatafuta malaya wanaojiuza tukawafanyia hivyo? Wakawa sasa kwa kuna mzozano. Mwenye alikuwa ndani ya nje ya geti anasema waingie ndani ili wakafanya hilo tukio. Yule baba akawa anasema hapana, huyu tusimfanyie, naomba tumrudishe tukatafute wa malaya. Na inavyoonekana huyo baba hajui Kiswahili vizuri, yani Kiswahili chake anachoongea sio kizuri, yani kama sio Mtanzania. Basi wakamchukua tena wakamrudisha bila kujua anapoelekea. Akajikuta amemwacha Masaki saa 6 usiku. Wakachukua kila kitu chake, simu, pesa, begi, kila kitu akaondoka nacho. Wakasema ana bahati kwa kuwa bado maisha hajajua, akamsamehe kwa sababu maisha hajajua wala nini. Kwa hiyo akamwacha akaendelea. Pale aliposhushwa kwa kuna wale malaya wa Masaki wanajiuza, ikabidi aombe msaada ili waweze kumsaidia arudi kwao. Akawaelezea kwamba wale watu wako after malaya wale, kwa hiyo they have to be careful ili in case kwamba wakikutana na watu kama hao wawe careful, kama watu hawajui, hata kama wako kwenye biashara lakini wawe careful kwa sababu wanaotafutwa ni wanawake, targets ni wanawake. Kwao akapata msaada kurudi na bajaji, akaenda kulipiwa nyumbani kwao. Hiyo ilikuwa Jumatano. Juzi, Jumatano ya wiki iliyopita. Juzi tena imetokea taarifa kwamba msichana amepatikana kwenye hoteli ya Sinza, kakatwa ziwa la upande wa kushoto, sehemu zake za siri na unyayo. Kwa hiyo nafu akatobolewa na macho. Imeonyesha kwamba nafu akamwandikia kinoti kwamba yule ni namba 4 kati ya 100 wanaotafutwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba we have to be careful. Yaani katika hizi bajaji, pikipiki, usafiri wote tunaochukua inabidi tuchukue usafiri ambao angalau tutakuwa watu wanaotuchukua tunawafahamu. In case of anything mtu anajua wapi pa kuanzia. Dunia imeharibika guys. Hii kitu nimesimuliwa na mtu yani mwenye tukio, yani yaliyomkuta ndo alionisimulia. Nimesisimka sana kwa sababu tulijua tunampoteza mwanafunzi wenzetu. Kwa hiyo we have to be careful.